Sema awali, leo ni sherehe ya miaka 48 ya chama chetu tokea kiasisiwe kwa baba yetu, babu yetu Julius Kambarage Nyerere, akaja mzee Mwinyi, amekuja mzee Mkapa, amekuja mzee Jakaya, amekuja mzee John Pombe Magufuli, na sasa tunaye Dr. Samia Suluhu Hassan.
Ni kilele cha maadhimisho ya miaka 48 ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mwanza yaliyofanyika katika wilaya ya Kwimba jijini Mwanza. Akizungumza katika maadhimisho hayo, katibu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mwanza ameeleza namna ambavyo chama hicho kimeweza kutekeleza ilani yake ya uchaguzi.
Kazi nyingi zimefanyika katika nchi yetu ndani ya chama na kwenye serikali. Utekelezaji wa ilani ya uchaguzi imekamilika na leo hii umeisoma hapa, wamesikia. Kuna watu wabishi hawataki kuambiwa ukweli. Sisi jana tulikuwa tunashauriana na viongozi na wenyeviti wa wilaya. Kwa wale ambao wanabisha barabara nchi hii hazipo, basi wapange safari kutoka Dar es Salaam waende mpaka Mtwara, Lindi, waende Songea, waende Kigoma, waende Mara, wakamalizie Tanga, alafu waende Dar es Salaam watafakari. Je, CCM haijatekeleza miundombinu? Pamoja na hayo, elimu imekamilika. Mheshimiwa mkuu wa mkoa ameyasema haya yote katika mkutano wetu huu.
Mgeni rasmi katika maadhimisho hayo ya miaka 48 ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Saidi Mtanda amesema uimara na muundo wa chama hicho ndio unaosababisha kuendelea kuaminiwa na wananchi kwa kupigiwa kura.
Muundo wa chama hiki unakifanya Chama cha Mapinduzi siku zote kuendelea kuwa chama imara ambacho kimejengwa msingi wake kuanzia ngazi ya chini mpaka ngazi ya juu kabisa, ambapo tunamuona rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan akiwa mwenyekiti wa chama hiki. Lakini sababu ya pili inayokifanya Chama cha Mapinduzi kuwa chama imara na chama ambacho kinaendelea kuaminiwa na Watanzania ni kwa sababu ya utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Inafahamika kwamba kila tunapoingia kwenye uchaguzi mkuu wa kuchagua wabunge, madiwani na rais, Chama cha Mapinduzi kinanadi ilani yake ya uchaguzi. Kwa hiyo toka mwaka 77 hadi mwaka 2025, takriban miaka 48, kila baada ya miaka 10 Chama cha Mapinduzi kinanadi ilani ya uchaguzi kwa wapiga kura ambao ni Watanzania. Nao wameendelea kukichagua chama hicho kwa kipindi chote cha miaka 48.
Mambo mengi yameongezeka. Wakati mimi nasoma sekondari, vyuo vilikuwa vichache, vyuo vikuu. Kulikuwa na chuo kikuu cha Dar es Salaam, kulikuwa na chuo kikuu cha SUA, kulikuwa na Mzumbe. Lakini sasa hivi tuna vyuo vingi. Ukienda Mwanza vyuo vingi, kuna AFM, kuna vyuo vingi, vyuo ni vingi. Kwa kwenye swala la elimu serikali imekwenda mbali sana na Chama cha Mapinduzi kimeenda mbali mno ndani ya miaka 48. Na ukiangalia upande wa usafiri, mimi nilikuwa nasafiri kutoka Mwanza kwenda Dar es Salaam unamaliza mwezi mzima, lakini unakwama Sekenke, unakwama wapi. Lakini leo unaweza ukatoka kwa taxi kutoka Mwanza mpaka Mtwara. Kwa hiyo upande wa barabara njia zimeimarishwa, hata ukiangalia tulipo hapa ni lami, kwa vitu vingi vimekuwa rahisi. Ukienda upande wa anga, ndege nyingi zimeongezeka. Sasa hizi ukitaka kwenda Dar es Salaam, ukitaka kwenda Tabora, unaenda kwa ndege. Ukienda upande wa mikopo, serikali imezidisha mikopo ya elimu. Zamani waliokuwa wanasoma ni wachache, lakini leo wanaosoma ni wengi na wanakopeshwa na serikali. Vitu ni vingi, mambo ni mengi kiasi kwamba nikisema nayasimulia kiukweli siwezi kuyamaliza, lakini itoshe kusema Chama cha Mapinduzi ndani ya miaka 48 kimefanya mambo makubwa, na ndio maana unaona Watanzania wanazidi kukiamini na wanazidi kukichagua.